Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah subhana subhana al-malik subhana subhana al-quddus subhana subhana al-jabbar subhana subhana subhanallah wa amma yasifun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadiyati ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, na usia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi yenu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika eneo la Rabii Thani, yani mwezi wa nne katika Uislamu. Mwezi wa kwanza ni Muharram, mwezi wa pili ni Safar, mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal, mwezi ambao alozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huo wale masahaba, yani katika masahaba walisema pawepo na kalenda katika Uislamu. Pawepo na kalenda katika Uislamu. Kwa hiyo walifanya shura, yani kikao. Kuna sahaba mmoja alipendekeza tarehe ianze siku ile alokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masahaba alipinga vikali sana, sema hiyo itaita majonzi sana, watu watasema da, yani watu watakuwa nalia, watu watakuwa nalia. Wewe angalia katika eneo ambalo ziko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakilizuru kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta pale watu wanatoa machozi, wengine wanapiga yowe kabisa, wanalia kabisa kwa mapenzi na kuonyesha mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa pili akanyosha kidole akasema basi tufanye ile siku ambayo Mtume alohama kutoka Makka kwenda Madina. Ikapita. Baada ya kupita, na ndio maana hii imesikia kwamba ikitajwa mwaka kama hii 1447, lakini inatoa na nini, inakuwa na hijria. Hijria yani manake siku ambayo aliohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Na pia anwani ya hutuba yetu ya leo ni madhara ya kupuuza mambo ya dini. Kupuuza mambo ya dini ni katika hasara kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Ni katika hasara kubwa sana, sababu unaweza ukawa unafanya mambo utakuta mambo yako yanaenda ndivyo sivyo, kumbe wewe umepuuza madhara ya dini. Kuna mtu mmoja anaitwa Thalaba. Thalaba huyo alikuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo Thalaba alikuwa ni mtu wa chini, kwa daraja ya chini kabisa, alikuwa na shuka moja tu, yani alikuwa ni fakiri. Yani fakiri ni yule mtu ambaye mlo wake unamfanyia matatizo. Akipata mlo wa kwanza, mlo wa pili unamfanyia matatizo. Hata nguo yake kama imetoboka toboka, kwa hiyo inakuwa anashindwa hata kuinini kwenda kuiziba viraka. Yani huyo ni mtu fakiri. Waarabu mtu fakiri wamchukulia ni yule mtu ambaye mchunga mbuzi, yule mtu ambaye anachunga mbuzi alafu jioni anakwenda kupata nini? Kupata ujira wake, anaenda ili inaenda kumsaidia katika matumizi yake nyumbani. Yani kwa maana hiyo ni mtu wa daraja chini, hamfikii hata maskini. Lakini maskini ni mtu ambaye anajitosheleza. Kuna mambo ambayo yanashindwa makubwa makubwa ndio yanamzidi. Lakini kama leo anataka TV au anataka pikipiki, anaweza akajipanga kidogo kidogo kidogo, akaeka akaekeza, baada ya mwaka mmoja miaka miwili utakuta hivyo vitu anavipata. Huyo ni maskini. Kithalaba yeye hakuwa hivyo. Thalaba alikuwa ni mtu wa chini. Thalaba alikuwa na shuka moja, shuka hilo insatara anahu taraka adnahu, shuka hilo likimstiri juu, chini panakuwa wazi. Wa insatara alahu taraka adnahu, na likimstiri chini juu panakuwa wazi. Shuka hilo ndio alikuwa akitumia kufanya ibada zama zile za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thalaba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale msikitini ilikuwa akifanya ibada. Thalaba, Mtume anapomaliza swala tu, Thalaba ndio anakuwa mtu wa kwanza kutoka pale msikitini. Kila mtume anapotoa sala, anapotoa nani, yeye ndio mtu wa kwanza kutoka pale msikitini. Kila anapofanya nani, yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kutoka pale msikitini. Wallahi ikafika mahala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikamuuzi hiyo hali. Siku moja ikafika ibidi amwite, ya Thalaba, malaka ya Thalaba, una nini wewe Thalaba? Kwa nini hutaki kutulia kustakiri hapa msikitini? Hutaki hata kuleta dhikri, hutaki hata kufanya dua, hutaki hata kukaa kidogo na wenzako. Wewe mimi nikitoa salamu tu wewe huyo unaondoka. Albabu maftuhu wala basi milango iko wazi, wewe huyo unakimbia. Sikiliza nukta hii ndugu yangu Waislamu. Thalaba alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Nabii wa Allah, hadha rida, hii ni shuka, innahu wahid, hakika hiyo ni moja.
Adhhab ila albayt, huwa ninakwenda nyumbani, wa uti zajati, na nampa mke wangu, liyastiruhu kai yajri salatu jamaa salatu alfaridha, huwa nakwenda nyumbani nampelekea mke wangu ili naye aje kujistiri na sala ya faradhi. Wallahi ile hali ilimsononesha sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia kul ya Thabit, nini sema Thabit, nini unataka? Akaambia ana uridu alma, akaambia mimi nataka mali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia laqad ikhtarta shay'an qabih, umechagua kitu kibaya Thalaba, maadamu wewe umetaka mali. Haya, Mtume yule mtume wa Mwenyezi Mungu akamwombea. Wallahi alipomwombea haikupita muda Thalaba wallahi akawa anamiliki mifugo mara kondoo 4, mara 10, mara 20, mara 30, akawa na mvua ya mifugo, akawa na mifugo mingi sana, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, akawa mingi sana kiasi kwamba ilikuwa ni mingi sana katika jiji la Maka. Thalaba hasingeweza kukaa pale, ilibidi kwamba yeye atoke pembezoni mwa jiji la Maka. Kwa ukichukulia kama Dar es Salaam, kama mtu labda aende huko Pemba Mnazi au aende Kisarawe au aende huko nani huko wapi aende Bagamoyo, kuvuka Bunju huko, au aende maeneo karibu na kupita Mkuna, kupita Vikindu mbele huko, yani sehemu ilikopo wazi ndio angeweza kukaa Thalaba. Kwa hiyo Thalaba alihama pale jiji la Maka akaenda kukaa pembezoni mwa jiji la Maka. Thalaba huyo nikaa pale msikitini, fika kwake ikawa anafika anapatikana kipindi viwili katika swala, alasiri na dhuhuri, magharibi ishaonekani. Ikaenda ikaenda ikawa Thalaba anapatikana kwa siku mara moja, ikaenda akawa anapatikana kwa kila Ijumaa mara moja, ikaenda Thalaba ikawa msikitini haonekani. Mali zinamshughulisha Thalaba, pisha kwa bilionea, mali zile zinakaa zinamshughulisha Thalaba. Ndugu yangu Muislamu, ni kwamba Thalaba huyu tayari ameshakuwa tajiri, anashughulika, mifugo inamshughulika, yani mali zinamshughulisha, anashughulika na mambo yake ya mali zake, na yote anafanya Mtume anaelewa. Thalaba akifika pale, Mtume anajua kupotea kwake, anaelewa swala hilo. Hata hivi sasa maimamu wetu wa sasa huwa anakumbukumbu, anajua mzee fulani kafika, mzee fulani amekuja, anajua huyu mgeni, imamu anajua, kwa sababu imamu zile sura za watu anaziona kila siku pale msikitini, anakuwa na kumbukumbu za utambuzi. Akija mtu mgeni anamjua mgeni, mwenyeji huwa anamjua mwenyeji. Mfano wa mzee nani, mzee Mbode, mzee Mbode bwana leo hajakuja, anajua atamfuatilia mzee vipi, anauma, pengine atachukua watu wawili watatu na kumfanyia dua, kisha atarudi pale kwenye ofisi yake mama. Ni kwamba nini? Kwamba ile kukaa na watu, amezoea kukaa na watu, na kuwajua utambuzi wa watu. Kwa hiyo hali hiyo haikuanza hivi sasa, ilikuwa toka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anafahamu hivyo kwamba Thalaba pale msikitini haji, kanajua kwamba ashakuwa tajiri. Ikafika mahala siku akamtuma Sayyidina wasahaba wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtuma Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar kwa Thalaba waende wakaombe zaka. Ni utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Inapofika mwisho wa mwaka, mfanyabiashara akifanya biashara, ile biashara yake halali, basi hakikisha asilimia 25 kwamba ile inakuwa si haki yake, ni haki wenyewe, haki yake wenyewe. Nitaka mtambue ndugu yangu Waislamu, mjue kwamba haki yake ni akina nani wenyewe, walimu, wafanyakazi wa sekta yote, au wa serikali au wa binafsi au mfanyakazi wa aina yote. Madamu wewe ni mfanyakazi umeajiriwa mahala fulani, basi ujue ni haki yako ile asilimia 25. Na maskini pamoja na mafakiri pamoja na wale Ibn Sabil. Ibn Sabil Mwenyezi Mungu amewaelezea katika Qur'ani ni wale wanaopita kuomba njiani, kaka nisaidie, kaka nisaidie la kula. Utakuta basi limesimama, utakuta mtu anaonyesha kikopo namna hiyo, anaonyesha mkono, msaidie. Sio bwana wamezoea hawa, wafanya hivi. Ndugu yangu Muislamu, hutaki kusema hivyo. Allah ndivyo alivyomjalia. Amemtaja mtu yule katika Qur'ani anaitwa Ibn Sabil. Ibn Sabil maana yake waombaji wa njiani. Kwa hiyo hiyo ndio haki yako asilimia 25. Thalaba, mani Omar na Abubakar wakaenda kwa Thalaba, walivyomuona akamwambia tumetumwa zaka na Mtume. Thalaba kama mkali, mimi nilikuwa huko mjini, nimekuja huku shamba, bado mwanifuata huku huku. Mimi sijui kama kuna kitu kinaitwa zaka. Mimi najua kwamba nyinyi hapa mmekuja kukusanya kodi, nyinyi hapa mmekuja hapa kukusanya kodi. Ndugu yangu Islam, utaratibu wa kodi ya kwanza hivi sasa ulikuwa toka zama katika serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa akimiliki dola. Wazirul maliya fi hukumati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana Sayyidina Bilal. Waziri wa fedha katika serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Sayyidina Bilal bin Rabah, yule muadhin ndio alikuwa waziri wake wa fedha. Wa waziru difa kana Sayyidina Umar, na waziri wake wa ulinzi alikuwa ni Sayyidina Umar.
Kwa hiyo Mtume alikuwa akimiliki dola la Kiislamu. Utumwaji wa Abubakar na Umar kwenda kwa Thalaba haukuwa kwenda kufuata kodi, walikuwa wale.